Litakuwa linasoma hivi, sawa. Huyu amekamilisha utaratibu, sawa. Picha yake ni hiyo, na atapata namba yake kama inavyoonekana hapa, namba, umeelewa? Kwa hiyo taratibu zake zilipokuwa zimekamilika, tuna fomu yake tunaifaili namna hii, fomu yake tunaifaili namna hii, sawa. Huu ndo utaratibu ili kila mmoja wetu, sawa, awe anasoma hivi. Lakini ukiacha hivyo, tuna daftari letu hili, malipo ya fomu na michango mingine. Maana ya kuwa na katiba na kanuni, sawa, kutakuwa na ukaguzi, kwa sababu ni taasisi ambayo itakuwa inapokea, itakuwa inafanya nini, yani itakuwa inapokea ni mapato hayo, itakuwa na matumizi, sawa. Kwa hiyo udhibiti ni huu hapa kwa mujibu wa kutafsiri faili. Kwa hiyo hapa pana wavulana, tarehe, namba, jina kamili, fomu shilingi 5,000, kiingilio 20,000, elimu yani kuchangia kufanikisha hafla ya kutukuza elimu 20,000. Mbele hapo pana tiki kwamba huyu amekamilisha na pana x bado hajakamilisha. Kwa hiyo ile dhana ya kwani nitajulikanaje? Hapana, watu wote wanasajiliwa hapa. Umeeleweka vizuri eh? Sawa. Tayib. Lakini mahudhurio, daftari la mahudhurio, sawa. Hapa kama tulisema, sorry, tulisema wavulana, daftari hili ni kubwa, katikati huku ni wasichana kwa utaratibu ule ule, sawa.
Wasichana.
Mahudhurio zipo attendance hizi hapa, attendance hizi hapa. Lazima watu wote wasajiliwe kwa makundi yao, sawa. Na mahudhurio lazima yafuatiliwe, mahudhurio lazima yafuatiliwe, sawa. H hayupo, alama ya vema yupo, kila kitu kimekaa sawa. Yaani hakuna kitu faudha, hakuna jambo lolote la kufanyika kiholela. Umeelewa vizuri? Mahudhurio nimejieleza, lakini narudia kusema tena, kuandaa mazingira, mahala pa kusomea, lakini pia na wanaosoma na hata wanaosomesha. Sikizeni vizuri, hizi nimekupeni tofauti na fomu, wote mnazo eh? Nisikilizeni vizuri. Nidhamu endelevu ya masomo ya MAAHAD Alhayatul Islamia yakamilika chini ya usimamizi wa mudiri wa MAAHAD Alhayat Islamia Sheikh Muhammad Kadidi ambaye ndiye mimi. MAAHAD Alhayatul Islamia itafundisha masomo yafuatayo kwa maana ya mustawa wa kielimu. Kutakuwa na masomo ya ibtidaia, kutakuwa na masomo ya idadia yani mutawasita, kutakuwa na masomo ya thanawia, kwamba chuo chetu hiki tutaweza kutoa masomo kwa kiwango hicho kuanzia ibtidaia, idadia kwa maana mutawasita, alafu na thanawia. Kwa kiwango cha juu cha mustawa wa kielimu ni nini?
Thanawia.
Thanawia. Umeelewa? Walimu waandamizi wa Mahadul Hayati Islamia wamejengewa uwezo wa kusomesha kwa nidhamu iliyowekwa na kufanya kazi zao kwa weledi. Semina elekezi zitaendelea. Semina elekezi Kwa walimu zitafanyaje?
Zitaendelea.
Zitaendelea ili kuleta tafsiri ya weledi. Tunaingia kazini, eh? Weledi. Vipi mwalimu awe? Wasifu wa mwalimu uweje? Sawa sawa? Tayib. Mambo muhimu ya kuzingatia na ya kuishi katika Mahadul Hayati Alislamia kwa wale wote wenye msimamo wa kusoma na kusomesha na kufanya maendeleo katika maeneo yetu tuliyatafuta wenyewe yasiyokuwa na mgogoro na mtu yoyote wala na taasisi yoyote ni haya yafuatayo. Huu ndio msimamo wetu. Kazi yetu ni kusoma, ni kusomesha, ni kufanya maendeleo katika maeneo yetu tuliyatafuta wenyewe yasiyokuwa na mgogoro na mtu yoyote wala na taasisi yoyote. Katika kufanya maendeleo, wanafunzi wetu watashiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa ndani ya maeneo yetu. Hapa tulipofikia sasa, maeneo haya lazima yawe sawa wakati wowote, yana mvuto na yanavutia kwa usafi, mazingira yawe masafi ya ndani, sehemu ambazo tunazosomeshea, tunazosomea, sehemu tunazolala, sehemu ambazo tunazo jipumzisha, lazima kuwe kusafi kila siku. Lakini huko nje, sawa, maeneo kila siku lazima yawe na mazingira mazuri. Eneo letu hapo chini kwenye migomba migomba, ili eneo lazima lilimwe. Masikia? Kwanza masomo ni mfungo wa 4 huu tulionao ambao tunakwenda kuumalizia, sawa? Ndio mwaka kuanza masomo, mfungo wa 4 maana yake ni Muharram. Walimu na wanafunzi wanalazimika kutekeleza yote yanayoelekezwa na mudir wa MAAHAD Al-Hayat Al-Islamia Sheikh Muhammad Kadidi. Hakuna kitu kikubwa kama utiifu, hakuna kitu kikubwa kama unyenyekevu, hakuna kitu kikubwa kama mtu kutambua uko chini ya nani. Chini ya nani si mtu mmoja, chini ya nani si mtu mmoja. Mtaniona mimi hapa ni shekhe wa mkoa wa Manyara, umeelewa? Kabla ya huko juu nina wasaidizi wangu ni wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Manyara, na wathamini na waheshimu, na mimi ni mnyenyekevu kwao. Tunapokaa mimi ndio mwenyekiti, sawa, wa baraza la mashekhe mkoa wa, tunatengeneza kitu cha pamoja cha kutuwakilisha pamoja. Umeelewa vizuri? Na wao wanatambua kwamba mimi ndio mwenyekiti wao. Lakini ukienda juu sasa, mimi ninawajibika kwa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, uongozi ambao uko juu yangu wa kitaifa. Lazima mimi nitambue kwamba ninawajibika kuwa mnyenyekevu, kutekeleza maagizo, kufuata maelekezo na si kujadili. Umeelewa? Lakini mmemuona akija sahibul maqam au akija masharifu, mimi ni mtumishi wao, ni mtumishi wao, napokea maelekezo yao. Narudia kusema tena, hakuna kitu kikubwa kama utiifu, unyenyekevu. Hapa lazima watu waelewe nimeelekeza nini, hata kama sauti haikusikia kutoka kwangu moja kwa moja. Wanafunzi mliojiwekea utaratibu wenyewe, sawa? Kwa hiyo mamlaka yoyote ya juu inapokuelekeza lazima fanyaje? Utii. Umeelekezwa na mudiri au naibu mudiri au mwalimu au kiranja wako, hata huko mnapoishi huko ndani huko, sawa? Lazima muelewe kwamba nani anawapa maelekezo. Kwa hiyo usiwe nilale nitamsikiliza fulani tu, fulani simsikilizi, hicho sitaki kukiona. Nataka kuona nikija hapa naona watu wanafanya kazi, watu ni watiifu, watu ni wanyenyekevu, wanamsikiliza hata yule kaka wao mkuu. Umeelewa? Tayib.
Na katika unyenyekevu na utiifu, ondosha fikra ya kwamba wewe una akili sana kuliko huyu aliyepewa nafasi, wewe ndio unaweza sana. Hapana, hali haiwi hivyo. Yaani hutakiwi kuangalia wewe ulivyo unavyojiona. Nani huyu kapewa nini, jukumu lake ni lipi, na mimi nawajibika kufanya nini kwake. Tekeleza. Umeelewa? Nataka tuishi namna hiyo. Tayeb. Kutekeleza swala tano kwa wakati na kwa jamaa. Al-Imam, nimeendelea kuona mapungufu hapa. Sawa? Maana ya kuwepo msikiti hapa, sisi tukiwa wanafunzi, matarajio kile tunachokipokea na kujifundisha tukitabikishe at-tatbiq. Sawa? Ulikuwa hujui nini, hicho ulichokijua sasa kionekane kivitendo. Ukifika wakati wa swala kumeadhiniwa, ni lazima kuonekanwe, sawa, ufuatiliaji wa mahimizo kwamba ni wakati wa kujiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya swala. Shughuli zingine zinaachwa. Tusiposwali swala kwa jamaa hapa, hatutarajii ukitoka hapa utakuwa wewe unahimiza au unajihimiza kuswali swala kwa jamaa. Ndio maana ya kuwepo msikiti hapa bwenini. Umeelewa? Kuswali swala kwa jamaa. Sawa sawa. Nyiradi za asubuhi na jioni kwa kila siku ni lazima kwa walimu na wanafunzi wote. Tutajitahidi insha Allah. Alwirdu Latif wenye ndani yake Ratibul Haddad, pale dukani kwetu vitabu hivi havitakauka. Kila mwanafunzi, kila mwalimu lazima awe na kitabu hiki, sawa? Anadumu na nyiradi za asubuhi na jioni. Umeelewa? Lakini kama huko chini tulivyoeleza kwamba kushikamana na suluk za kitwarika na tasawuf, basi unatakiwa uwe na wasilatu shafi, tawasul zote uwe nazo, ujiongeze hata zingine kama hatuna vipindi, lakini wewe mwenyewe ujue vizuri kuisoma wasilatu shafi vizuri, sawa? Na mukhul ibada na tawassul na tawassul ndiyo sawa mienendo yetu na suluk zetu. Umeelewa? Ama hii Ratibul Haddad yenye ndani yake Wirdul Latif, hii ni sehemu kabisa, lazima ni jambo la kushiriki kwa pamoja insha Allahu taala. Lakini sasa ujiongeze, uwe na wasilatu shafi, uwe na mukhul ibada, uwe na uwe na uwe, sawa eh? Almaslakul qarib, hivyo sawa sawa. Lakini maana yake kushikamana na suluku zote za kitwarika na tasawuf, sawa, lazima muwe na nini? Na vitabu vya Maulid, Barzanji. Kila mwanafunzi lazima awe na Barzanji. Usiishie kusoma mlango wa 4, jifundishe mpaka umalize mlango wa 18. Umeelewa? Simtu Durar, kila mwanafunzi awe nayo, ajifundishe. Kutufu Rabi, zile qasaid za mabwana wakubwa, sawa. Kila siku lazima mwe mnazitwalii, mnazirejea. Lakini hizi qasaid, sawa, ni masomo. Jikague we mwenyewe, uwe nazo hizo kasida za samaa, uwe nazo kasida zote, uwe nazo, umeelewa? Ujiimarishe katika kujifundisha kupiga dufu, kupuliza nai, umeelewa? Na tusisubiri matukio ndio sasa tunaanza kufanya mutwala wa samai, mtwala wa kasida. Hapana, haya tuwe nayo kila siku, hata yale masomo yale ya istirad, sawa. Sio siku zimepita hatujasoma, ratiba zilitubana, mnazitupilia mbali. Muishi nazo hizo, kwa sababu wakati wowote hiki ni chuo, ugeni unakuja wakati wowote. Ugeni, namna sisi ya kufanya istikbali, mapokezi kwa wageni wetu ndani ya chuo, sawa.
Wanapokuja wanafunzi wako kwenye masomo, utakuja ofisini hapa lewa, katika wale watu wetu wale masharifu wamekuja, basi mara moja namna ya mapokezi ni watu kuwekwa mahala pamoja mara moja na kupata kasida ya samaa au na vyovyote vingine, kila kitu kinakuwa tayari tayari. Hatujafanya mutalaa, hakuna kitu cha namna hiyo. Samaa wakati wote ziwepo, kasida wakati, yani wakati wowote. Ni kituo ambacho ni cha kitwarika, ni cha kitasawuf, mapokezi yake yanakuwa hivyo. Kabla hajasema jambo lolote, hajatunasi jambo lolote, mapokezi yetu sawa, kwanza tunampa utulivu wa kupata samaa na hivi na vile. Naeleweka vizuri? Tayeb. Kila siku ya Jumatano, ilikuwa Jumatatu na nilikusudia Jumatatu, lakini kwa sababu haya imeshakuwa hivyo, haya iwe ni Jumatano. Kila siku ya Jumatano baada al-maghrib, kisomo cha Burda kwa walimu na wanafunzi wote. Kadhalika vitabu hivi tutajitahidi havitakauka pale, sawa. Burda, watu wote lazima wawe na vitabu vya Burda, Burdatul Madih, umeelewa? Ambapo kwa siku ya Jumatano hiki kitasomwa na lazima kila mtu awe nacho, sawa. Kila siku ya Alhamis baada ya swala ya maghrib ni maulidi ya nini? Ni maulidi ya Habshi kwa walimu na wanafunzi wote. Lakini kwa sababu tunataka na Barzanji nayo vile vile iwepo, tunaweza tukasema Alhamisi hii tumesoma maulidi ya Habshi, Alhamisi nyingine Barzanji. Umeelewa? Katika wiki ya masomo lazima kuwe na mazoezi, majaribio, manake ni atajriba au al-ikhtibar, yatakayoandaliwa na kusimamiwa na walimu waandamizi kwa mujibu wa masomo walioyasoma wanafunzi, ili masomo yao yawe na uhai na kuwaandaa wanafunzi kwa ajili ya kufanya vizuri mitihani yao ya muhula wa kwanza na muhula wa pili. Siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi ni siku ya kufanya mazoezi, ni siku ya majaribio, sawa. Majaribio katika lugha ya Kiarabu, majaribio katika nahwu, majaribio katika sarfa, majaribio katika fiqhi, majaribio katika sira. Mafahamu? Lazima tuwe na utaratibu wa kuwafuatilia wanafunzi wetu na nyinyi wenyewe kujifuatilia katika masomo yetu. Asalamu alaikum. Au kama amuita mazoezi. Tukiwapa masomo wanafunzi wetu lazima tujiridhishe wameyapokeaje, ili ndani yake yale makosa tuyasahihishe, sawa. Tuone wanayo masomo yao kabla hawajaingia kwenye chumba cha mtihani, sawa. Kwa mfano kwenye lugha kuna swali, ajue namna ya kuuliza, kuna jawabu, ajue namna ya kujibu. Lakini kwa kuna utaratibu, watu wanakaa kwenye vikundi, Huyu anamuuliza mwenzake, masmuk, nani jina lako? Anajibu ismi fulani, somo limemalizika. Alafu anageuka, yule aliyekuwa anauliza anakuwa ndo mwenye kujibu, yule aliyekuwa anajibu anakuwa ndo mwenye, ili nini? Yaingie kwenye vifua masomo na yasiwe kwenye makaratasi, kwenye madaftari wala kwenye vitabu. Mafahamu hivyo. Lakini hizi nahau ziwe zinamaanisha zile i'rabu, watu wazielewe vizuri, isiwe tu mtu amehifadhi amesikilizwa basi natosha. Je, anaelewa hii i'rabu? Anaielewa vizuri? Iwe hivyo katika sira, sawa. Lazima mtu ile sira aishi nayo, asibakie sawa imebaki kwenye daftari au kwenye, aishi na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndo darsa zake na ndo mawaidha yake na ndo nasaha zake, umeelewa? Hizi fiqhi mtu asiishie tu ame hivyo, lazima awe ni mtu ana maarifa yake ya kisharia, umeelewa? Ayaweke sawa, Yale yote sharia za Uislamu awe nayo, atoe kwenye vitabu, atoe kwenye madaftari, sawa, awe na uelewa. Akija yoyote mtu anauliza, mnapata masomo gani hapa? Lugha ya Kiarabu, nahau, sira, sarfa, Qurani, tunasoma tilawa, tunahifadhi na hivi na vile. Haya, ukishamwambia tunasoma fiqh, atakuuliza kokote pale, ima masala ya zaka, ima masala ya saumu, ima masala ya hija, ima masala ya haramu halali, inajuzu haijuzu, sawa. Lazima watu wawe na uelewa, kuna kitu kinajuzu, sawa, sio wajibu, sio lazima, utofautishe, sawa. Kuna vitu ni wajibu, kuna vitu ni jaiz, kuna vitu ni hivi, kuna vitu ni sawa. Umeelewa vizuri?
Naam.
Hivyo. Tayib. Walimu na wanafunzi wote wanalazimika kushikamana na suluk, mwenendo, mafundisho yote ya kitwarika na tasawuf. Hii nimeshaelezea. Sawa sawa. Mitihani ya muhula wa kwanza. Mitihani ya muhula wa kwanza itafanywa mwishoni mwa mfungo wa 9 Jumada al-Akhira. Hizi sasa sio tena za kubahatisha. Mpaka muda huu unafika tayari watu wako kwenye maandalizi, wanatengeneza mitihani hii. Sawa sawa. Likizo kubwa itakuwa baada ya kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni mwezi mmoja tu. Kutakuwa na likizo za muda mfupi usiozidi wiki moja. Dharura za lazima zitapimwa kulingana na dharura yenyewe. Mitihani ya mwaka ya masomo muhula wa pili itafanyika kila mfungo wa 3 Dhulhijja. Kwa hiyo kwa mwaka tuna mitihani mingapi? Miwili. Kuna muhula wa kwanza, kuna muhula wa pili. Sawa sawa. Sasa huu muhula wa pili unaona Dhulhijja, baada ya Dhulhijja ndio unakuja nini? Muharram. Muharram unakwenda kuanzia mwaka wa masomo. Ina maana tayari hapa Dhulhijja watu wamefanya mtihani wa muhula wa pili, unakuja mwaka mwanzo wa masomo wa mwaka, sawa? Na ndo hata kama ni kuhama darasa ni hivyo. Umeelewa? Mahafali ya kutukuza elimu. Mahafali ya kutukuza elimu yatajumuisha matukio yote yanayoitangaza MAAHAD HAYATUL ISLAMIYA na kuitukuza, kuadhimisha elimu hivyo, sawa? Uwekwaji wa mawe ya msingi katika miradi inayotekelezwa na MAAHAD Islamia, maonesho ya masomo yanayofundishwa MAAHAD Islamia, maulidi ya Habshi yaliyoasisiwa na Sahibul Maqam, ndio hii imepita majuzi juzi. Hauli ya baraka yetu na nuru yetu Sheikh Masud bin Mwinyi itakuwa ikifanyika kila mfungo 11 mwezi 25 Shaabani kwa kalenda ya Hijiria. Wana Hayat Islamia, tukijipanga kwa uwezo wa Allah insha Allah, umoja.
Umoja tunaweza.
Maelekezo haya yametolewa na mudiri wa MAAHAD HAYATUL ISLAMIYA Sheikh Muhammad Kadidi kwa niaba ya MAAHAD HAYATUL ISLAMIYA wenye msimamo wa kusoma na kusomesha na kufanya maendeleo katika maeneo yetu tuliyotafuta wenyewe yasiyokuwa na mgogoro na mtu yoyote wala na taasisi yoyote. Ninataraji kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, sawa, na mtakuwa wajumbe wazuri, kuanzia kueleza chuo kinafuata utaratibu wa katiba yake na kanuni zake, lakini fomu hizo mmeziona na nidhamu hizi mmeziona. Kwa sasa hizi siku tulizonazo hizi, nataka walimu wote na wanafunzi wote wawe hapa hapa MAAHAD HAYATUL ISLAMIYA, sawa. Mimi ninasafiri, katika kusafiri kwangu